Hello, hi. Hii ni Abby1 Media na mimi ni Loveness Beers, ZY Loveness Boars, na nipo hapa kukusogezea story ambayo inafanya vizuri muda huu kwenye Instagram. By the way, story inamhusu WemaSepetu, Lulu Diva na MangeKimambi. As we all know kwamba muda mfupi uliopita kupitia Instagram ya MangeKimambi aliposti picha ambayo inamuonyesha Lulu Diva na WemaSepetu, na kisha kwenye caption pale akaandika kwamba hawa watu wana mambo mengi, yani Lulu Diva na Wema wana mambo mengi, so tukaangalia for story kupitia MangeKimambi app. So wengine tukaenda kuicheck hiyo story. In short ni kwamba MangeKimambi alikuwa anaongelea kwamba alikuwa anamuongelea Wema kwamba amehama kule ambako alikuwa anaishi na amehamia sasa hivi kwa Lulu Diva ambako wana share love, yani Lulu Diva anatoka kimapenzi au kimahusiano na WemaSepetu, kitu ambacho mwanzo kilikuwa hakijulikani, na ameweka wazi mambo mengi sana, mambo mengi mno kupitia MangeKimambi app. Sasa hiyo sio story. Story ambayo sasa hivi imefanya watu wako busy na Instagram ni kwamba WemaSepetu bwana aliiona ile post na Lulu Diva mwenyewe aliiona ile post ya MangeKimambi, na moja kwa moja WemaSepetu alireact kutokana na ile post ambayo MangeKimambi alipost. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, WemaSepetu ameonekana kuchukizwa vikali sana na hiyo post ya MangeKimambi kiasi ambacho ameamua kwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika yote ambayo yanamuumiza. By the way, WemaSepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram muda mfupi uliopita ameandika, kabla ya yote, mi Mange unanikera bwana. Na hii app, I mean ananikera bwana, na hii app yake ya uongo na kweli ndo kabisa inaninyima raha. It's too much. Kuto kuandika habari za uongo. Sikia Mange, I'm not homeless and I love men. Mimi sio hivyo unavyoambiwa. Nidhamu ya uoga imefika mwisho, walai, I feel so bad. Yaani unaniwekea sura nyingine na tofauti kwa watu. And guess what? It's not funny kabisa kabisa. Na kuheshimu mno. The least I deserve to get from you ni heshima pia. Usitumie app yako kubali watu, cause hao watu unawatarnish image zao, wana familia pia jamani. Arg, it's too much bwana. Mbona mi sitaki kabisa kukuvunjia heshima. It's so painful. You should stop it bwana. Hivyo ndivyo alivyoandika WemaSepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusu kile ambacho alikiposti MangeKimambi muda mfupi uliopita kwamba Wema na Lulu Diva wanashare penzi. Lakini haikuishia hapo, pia nimeona Lulu Diva pia kupitia kwenye ukurasa wa MangeKimambi ule ule alicomment pale akaandika, leo mimi tena jamani. Yani in short ni issue ambayo sasa hivi imekuwa ni kubwa, ni kama ile ambayo ilitokea nadhani kwa Aristotle na WemaSepetu. You know, WemaSepetu ni mtu ambaye ana react sana kwa vitu ambavyo vinaharibu image yake kwa this time, kwa sababu ameamua kuwa lonely. And pia kwenye Instagram hiyo, I mean kwenye Instagram ya MangeKimambi, WemaSepetu pia alicomment kupitia ile posti akaandika mambo mengi sana kwamba nimeamua kuwa kimya, nimeamua kuwa on my own, lakini naona najikuta niko kwenye page za watu wengine. Hiki kitu kinaboa sana, kinaboa kinoma. So in short ni kwamba huko kimenuka. Anytime tunaweza tukategemea mambo makubwa ambayo yatatoka kwa hawa watu wawili. By the way, hii ilikuwa ni kazi yangu kukuletea habari ambayo ina trend for this time. Hii ndio habari kwenye Instagram inakimbiza. Mimi ni Loveness Poazy, Loveness Boaz. Ni follow kwenye Instagram account yangu @LovenessBoaz. Tukutane wakati mwingine. Hii ni Abby1 Media. Bye bye.